Ndugu mpenzi mtazamaji wa BIENVE TV, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kwenye kipindi The Artist, na kwa majina naitwa Isaac Kabaisa, na muda huu ambapo unaponiona nipo sehemu ambapo tutakuja kukutana na mwanamuziki, ni msanii. Kuna shughuli zingine ambazo anazozifanya. Nikukumbushe kwamba hapa ni mkoa wa Rumonge, wilaya ya Rumonge, tarafani ya Rumonge, na mtu mwenyewe unayemuona yuko pale amekaa zake ametulia, anasubiria kile ambacho anachohitaji kuulizwa ili mtazamaji wangu ujue mengi zaidi kupitia kwake.
Bienve TV.
Mambo ni aje bro?
Safi baba.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Wa afya.
Wa afya kabisa.
Naona umetulia.
Ndiyo baba.
Yaani hapa naona mambo sio mabaya sana.
Namshukuru Mungu baba.
Na kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fabitozi, kwa wanaonifahamu sana wanaita kama yule boy au Gaddafi.
Na ni mtu gani ambaye aliyekuvutia sana na wewe ukaingia kwenye swala la muziki?
Mtu aliyenivuta mimi mpaka kuingia kwenye swala la mziki, mi mziki nilianza kama utani zamani. Nilianza zamani kama utani, lakini mwisho wa siku nikaja kugundua kumbe mziki unaweza ukawa kazi, ukafanya kitu kizuri, mwisho wa siku ukajiingizia pesa.
Ulianza kama utani, lakini kuna mtu aliyesababisha mpaka na wewe kipaji hicho cha muziki uje ukakipenda, ni nani hasa?
Mi napenda sana kufuatilia miziki ya watu tofauti, lakini nikisema mtu aliyenivuta mimi mpaka kuja kuwa mwanamuziki sasa hivi, Justin Bieber.
Yaani Marekani.
Yeah.
Yaani ushavuka mipaka sana.
Yeah, yani huyo ndo mtu wa nahisi ni mwanamuziki alianza bado mdogo sana, alafu sasa hivi ni mtu mkubwa. Kwa hiyo alinishawishi sana mimi kufanya muziki.
Sasa tukirudi nyuma kidogo, umesema kwamba una nyimbo 9. Katika hizo nyimbo 9 ni nyimbo ipi ambayo unaikubali? Na tena nyimbo ni za kwako?
Mwa hizo nyimbo 9 nakubali nyimbo 4.
Ulifanya vizuri.
Yeah.
Na katika hizo nyimbo kwenye 9 umechagua nyimbo 4. Katika hizo nyimbo 4 ni ipi ambayo iliyokutoa sana alafu ili paka na wewe ukakubali kufanya naye collab?
Anaigiza.
Anaigiza.
Yeah.
Unaweza kutupa kionjo kidogo?
Yeah.
Basi tupe kionjo kidogo ili mtazamaji wa BIENVE TV anakwambia kwenye nyimbo zake zote 9 anakubali nyimbo 4. Katika hizo nyimbo 4 tena anakubali nyimbo moja ambayo inaitwa Anaigiza. Na kwa hiyo anataka tupe kionjo kidogo mtazamaji wa BIENVE TV. Basi sikiliza hapa.
Yeah. Ngurankunda ndakwizere nji inyuma uji imbere, uzamba hafi, uzambori iruhande, nguranyegera urambesha, ngurarahira nukuri ngurankunda, ubuzima bwanje urabukinisha sigara ndarira, ubuzima bwanje urabukinisha sigara ndarira. Yeah.
Okay, asante sana na sikia sauti kweli ipo vizuri sana. Na tukirudi nyuma kidogo kwa yenye kazi yako hii ya uimbaji, ni kazi zipi zingine ambazo unazifanya tofauti na muziki?
Kazi ninazozifanya tofauti na muziki ni mimi ni fundi wa simu na ni unlocker na ni hacker pia. Ya, na flash simu na toa kodi kwenye simu na mambo mengine ya kuflash kwenye simu, smartphone sana sana.
Okay, na hiyo kazi ni nzuri sana. Na ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye masuala ya uimbaji?
Changamoto unazokutana nazo kwenye mziki, kwanza kabisa kuna watu ambao ukiwa unafanya mziki watakupenda, kuna watu wengine watakuchukia, lakini inakuja kuwa vibaya zaidi pale wale watu ambao ulikuwa unahisi ndio watu wa karibu yako watakapoanza kukuchenchia. Hapo ndo inakuwa mbaya zaidi, inahitaji uvumilivu.
Kwa sasa nchi yetu ya Burundi na nchi Uganda, Rwanda, Tanzania zipo kwenye East Africa. Kwa nini watu wengi wanapenda sana nyimbo za nchi za kama Uganda, Rwanda, Tanzania, Kenya, lakini wasipende sana kusikiliza nyimbo za Burundi? Kwa nini?
Mimi nadhani watu wanasikiliza nyimbo zote. Nahisi wanasikiliza nyimbo zote, sema haijapatikana kitu cha kuwashawishi ili wasikilize sana nyimbo za Burundi. Ukizingatia hawa wasanii wetu wakubwa wanapofanya miziki, wanapofanya nyimbo, wanafanya nyimbo kwa kujitoa, wanafanya nyimbo kubwa pia, lakini kuna kitu ambacho huwa watu walishaweka kwenye akili, watu wa Tanzania au watu wa Uganda walishaweka kwenye akili kwamba Burundi hapatoki mziki mzuri. Lakini niwafahamishe tu kwamba Burundi kuna wasanii wazuri, wanafanya vizuri, wanaimba vizuri, labda utachukua muda tu kuwasikiliza.
Sasa hivi kwa mfano kama unaweza kupata nafasi ya kufanya collab na wasanii wa Tanzania, unaweza kufanya collab na nani?
Nikitaka kufanya collab na msanii wa Tanzania, nahisi atakuwa Diamond.
Diamond. Kwa nini umemchagua Diamond?
Kwa sababu nahisi ndio msanii anayefanya vizuri sasa hivi Tanzania, na nakuwa na ndoto pia ya kufanya naye collab, kwa sababu nahisi hata nikifanya naye collab itafika mbali zaidi, atasababisha watu wengine wasionifahamu wanifahamu.
Okay, vizuri sana. Na umesema kwamba kwenye nyimbo za Burundi bado sana, kwa wasanii wa Burundi bado sana kama vile ubunifu ndio kingali unasumbua. Sasa ni kipi ambacho unaweza ukawashauri au ni kipi ambacho unaweza akafanya ili nyimbo zenyewe hata ukiwa kwenye bodaboda nyimbo za Burundi usikie, au kwenye daladala nyimbo za Burundi usikie, au ukiwa unaangalia television za nchi zingine nyimbo za Burundi unaziona, ni kipi ambacho unaweza ukashauri zaidi?
Kitu naweza nikashauri ni kuwa wasanii wa Burundi wapende nyimbo zao, waache bifu, wapende nyimbo zao, waache bifu, wafanye kazi. Unajua Watanzania wanafanyaga bifu lakini ni za biashara, sio zile bifu kiasi kwamba unaweza ukakutana na mwenzako njiani ukataka hata kumuua au ukamwombea kifo. Ni biashara tu wanafanya. Lakini Burundi wasanii wengi wanafanya bifu na wanafanya bifu kweli, kwa hiyo wanasahau mpaka kazi wanazozifanya. Kwa hiyo msanii wewe, msikilizaji hawezi akakupenda wewe wakati wewe mwenyewe kuna mwenzako ambaye haumpendi. Ya, kwa hiyo kwanza utengeneze upendo, upende wasanii wenzako, upende unachokifanya, na watu wengine ndio watapenda unachofanya.
Okay, vizuri sana. Na ni faida zipi ambazo ushazipata kwenye uimbaji?
Kwenye uimbaji siwezi kusema kwamba nimefaidika sana au nina faida sana mpaka sasa hivi, kwa sababu ukizingatia watu wangu, mashabiki zangu wanafahamu kuwa mpaka sasa hivi bado tunapambana, bado tunatengeneza jina. Kwa hiyo nahitaji zaidi watu wengi wa kunifuatilia, watu wengi wa kusupport kazi zangu, ili nami pia labda kidogo nianze kuona manufaa ya muziki.
Okay, vizuri sana. Umesema wewe unafanya shughuli zako za kutengeneza simu, kuflash, tena unakuwa haka. Unapataje muda wa kufanya hiyo kazi na kufanya kazi tena ya muziki?
Ukizingatia mziki wa Burundi sasa hivi haulipi sana kivile, alafu ukiangalia mimi msanii bado ni msanii, bado niko chini, sijawa ile level kubwa kiasi hicho. Mziki hauwezi kuufanya wenyewe. Siwezi nikafanya mziki wenyewe tu nisifanye kazi zingine pembeni, naweza nikafa na njaa kabisa, kwa sababu mziki ndio hivyo haujaanza kunilipa mimi kama msanii, bado najitegemea.
Sawa, kama mtu ameandaa show afu anahitaji uje perform, anaweza kuwa anakupataje au ni kiasi fulani gani ambacho unachomuomba?
Mtu akiandaa show mpaka aje kunipata mimi huwa si kazi sana, kwa sababu unajua mwenyewe bado natengeneza brand, bado najibrand mwenyewe. Kwa sasa hivi mimi unaweza kanilipia studio afu kaniambia nije kwenye show yako, nitafika tu. Alafu ukiangalia sasa hivi music studio kulipia audio ni 150,000. Hizo tu zinaweza zikanifanya nikaja tu kwenye show, sababu hutakiwi kukaza sana ukiwa bado uko chini.
Hivi una familia?
Unamaanisha mamangu na babangu?
Nasema una familia, yani umeshaoa?
Bado.
Kwa nini hujaoa na wakati sema unapata vichenchi?
Vijana wengi wana tatizo hilo kwamba ukipata hivi vishilingi hivi 200 hivi 500 kwa siku hivyo huwa wanakimbilia sana kuoa. Bana, ndoa ngumu. Japokuwa wanasema kwamba sijui inatakiwa tuoe ili tupate neema ya Mwenyezi Mungu, lakini ndoa ngumu bana, ndoa ngumu. Kwa hiyo inabidi kwanza uchakashe kidogo, labda upate hata kibanda chako, uwe na kinyumba chako cha kunda, sio kwenye maisha ya kupanga afu kaoa, ni ngumu sana.
Sawa, na turudi nyuma kidogo kwenye nyimbo zako 9. Na ushaitoa video ngapi?
Mpaka sasa hivi nina video 3.
Video 3. Na una management?
Na hapana, si.
Kwa nini huna management?
Management nahisi ni yule mtu wa kujitoa ili akusaidie uweze kufanya vitu fulani. Nilishajaribu kutafuta baadhi ya watu wa kunisimamia, lakini bado wote naona kama wako tayari, kwa sababu kitokana wanaona kwamba mziki hauna pesa. Kwa hiyo akija kuwekeza pesa kwako, alafu mziki wenyewe anauona hauna pesa, unamkata nguvu.
Sawa. Na mashabiki zako au mshabiki wako atarajie nini katika mwaka 2020? Watarajie nini kwako sasa?
2022 ni mwaka wangu wa kufanya kazi. Kuna watu ambao walikuwa hawajanifahamu, kuna watu walikuwa hawajanijua mimi kama Fabby Toz. So yoyote yule ambaye popote pale ulipo, kama ulikuwa umfahamu Fabby Toz, anza kumfuatilia sasa hivi, kwa sababu nina kitu cha kufanya ufurahi. Nina kitu cha kufanya ufurahi mwaka huyu. Kama ulikuwa hata uwagi, hata uwazi kufurahi, uwagi hata unafurahi, nina kitu cha kufanya ufurahi mwaka huyu. Yeah.
Tushazoea baadhi ya wasanii nyimbo mpya lazima kwanza watengeneze kiki, baadaye ndo watoe nyimbo mpya. Sasa kwako wewe unaweza kuzungumzaje?
Wasanii wengi wanatengeneza kiki, wana sababu zao, lakini unapotengeneza kiki, tengeneza kiki ya biashara pia. Ukizingatia hapa Rumonge mkoa huyu, mimi nafahamika kabisa kwa fundi wa kiki. Yaani nikisema nifanye kiki, naweza nikafanya kiki mji usitulie, ikawa ni habari ya Fabby Toz peke yake, wananijua. Lakini ninapoamua kufanya mziki, ninafanya mziki, lakini vile vile kuna muda naona kama mji umelala sana. Kwa hiyo wanahitaji habari fulani nyeti, kwa hiyo wanawatengenezea kitu cha kuwachangamsha kidogo.
Sawa, hapa Rumonge ni msanii yupi unayemkubali?
Rumonge msanii naye mkubali, namkubali msanii yoyote anayejituma.
Lazima hapa uwe na unayemkubali, kwa sababu akifanya kitu sema kweli huyu hapa level yake ipo juu.
Kwa Rumonge msanii akifanya vizuri na kubali. Lakini unajua kuna muda wasanii unaweza kumkubali mtu, lakini kuna muda anakufelisha pia.
Lazima pawepo unayemkubali.
Wasanii nao kubali sasa hivi Rumonge, kwa Rumonge hapa wanaofanya vizuri mimi sioni. Mimi sioni.
Hivi ukijitoa wewe, pamekuwa na mashindano ya wasanii wa Rumonge, na zawadi ya kwanza unaweza kumpa nani?
Atakayefanya vizuri nitampa, kwa sababu msanii anayefanya vizuri Rumonge ni mimi. Msanii naye mkubali Rumonge ni mimi.
Okay, asante sana. Umesikia ndugu mpenzi mtazamaji kwamba yeye zawadi yake anaweza kujipa yeye mwenyewe kwa sababu anajikubali mwenyewe. Ya kwanza, ya pili ni yeye kwa sababu hawezi kumpa mtu mwingine bila kujipa yeye. Na hisi hapo umeshaisikia kwa kazi yake ambayo anaifanya ni kazi ya muziki. Mtazamaji wangu anaitwa Tozi. Nimeshakwambia Tozi maana yake nini na sababu gani alipata hilo jina la Tozi. Na kazi yake nyingine ambayo anayoifanya ni kazi ya kutengeneza simu, sasa hizi simu kubwa kubwa ya smartphone, na isitoshe simu yake ikiwa na password, wewe mletee tu, atakufanyizia kile ambacho kilichoharibika kwenye simu yako. Na Tozi, kama mtu anahitaji kupata kazi zako anaweza kuzipataje? Kazi zako za uimbaji au nyimbo zako anaweza kuzipataje?
Ukiwa Ukiwa bado mpya, ukiwa bado ndo unaanza kunifuatilia, ukiwa bado ndo unaanza kunisapoti, nikwambie tu kwamba mimi ni msanii ambaye siwezi nikakufelisha endapo ukianza kunifuatilia. Siwezi nikakufanya ukajuta kunifuatilia. So Facebook inatumia jina la Fabitoz Classic. Kwenye page yangu ya Facebook inatumia Fabitoz Official. Kwenye YouTube natumia Fabitoz Official na Instagram pia natumia Fabitoz Official, Twitter natumia Fabitoz. So hizo zote ni social media ambazo unaweza ukazitumia kunifuatilia. Hakikisha una subscribe kwenye account yangu, una like kwenye page yangu, una ni follow kwenye Instagram yangu, utakuwa umefanya la maana sana. Utakuwa unapata kazi zangu, utakuwa unapata kila kitu ninachokifanya muda wote.
Namba ya simu?
Namba yangu ya simu ni 69533033.
Ndio unatumia kama WhatsApp.
Ya, hiyo ndo namba natumia sehemu zote. Unaweza ukanishauri chochote, unaweza ukaniandikia muda wowote. Alafu mimi ni msanii ambaye sivimbi.
Ni ushauri upi ambao unaweza kutoa kwa vijana ambao hawana kazi yoyote ya kufanya?
Vijana ambao hawana kazi yoyote ya kufanya, niwakumbushe tu kama natafuta mfanyakazi. Ya, hapa ofisini kwangu natafuta mfanyakazi. So mimi kama mimi, ili kuwa pamoja na vijana wenzangu, naweza nikaajiri vijana zaidi ya watatu ambao wanajituma, wanaweza kabisa, wanasikia kama mimi naweza nikatengeneza simu, nitakufundisha na utafanya kazi. Kwa hiyo ukiwa tayari, namba yangu ndio hiyo nimetaja, unaweza ukanitafuta na ukakaribia ofisini tukafanya kazi.
Sasa akija unamwajiri, sasa kumfundisha itakuwa ni bure au atatoa kidogo cha pesa?
Nafundisha bure mimi.
Okay, asante sana kwa muda wako uliotupa tufanye mazungumzo mawili matatu kwenye channel yetu ya Bienve TV.
Nashukuru sana na karibuni sana pia.
Kilikuwa ni kipindi The Artist ambapo nilikuwa na Toz katika mkoa wa Rumonge, wilaya ya Rumonge, tarafani ya Rumonge, ambapo tumemkuta kwenye ofisi yake anapofanyia kazi yake ya kutengeneza simu. Na usisahau kusubscribe, kulike na comment. Alikuwa ni mtangazaji wako Isaac Kabaisa. Bye.